Ni mfalme juu ya falme zote, hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Wewe mfalme,
Wewe ni mfalme juu ya falme zote, hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Wewe ni mfalme, mfalme wa wafalme, hakuna wa kulinganishwa.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu mpendwa. Asante kwa sababu utaendelea kuwa nami katika siku ya leo, katika mafundisho haya mafupi ambayo nitakuletea siku ya leo. Ndugu yangu mpendwa, jina langu naitwa Michael Bochela, ni mtumishi kutoka Kunduchi Beach. Na tumshukuru Mungu kwanza kabla ya kuendelea na neno la Mungu siku ya leo. Mungu asante, asante mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru na kuinua na kutukuza. Naomba Roho Mtakatifu kaseme nami sasa, kisha nami nikaseme na watu wako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu yangu mpendwa, ningependa leo nizungumze habari ya siku za mwisho. Siku za mwisho, tunapozungumzia siku za mwisho, tunaona kabisa dalili za siku za mwisho. Neno la Mungu linasema wakati wa siku za mwisho kutakuwa na manabii wengi wa uongo, kutakuwa na habari nyingi za ajabu ajabu. Lakini leo tuzungumzie habari za manabii. Sasa kuna manabii wengi ambao wametokea katika ulimwengu huu wa sasa. Wako manabii wengi ambao wanatabiri habari mbalimbali. Wako watu watakutabiria habari za maisha yako, wako watu watakutabiria habari za kazi yako, watakwambia biashara yako inaweza kayumba kwa design hii, biashara yako inaweza kafanya hivi, biashara yako inaweza kaenda vibaya. Ili iende vizuri basi ebu fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Lakini leo tuzungumze habari ya manabii wa kweli. Nabii wa kweli anayekuja kuzungumza nawe anakuja moja kwa moja kwako, anakuambia Bochela, tengeneza mambo ya nyumba yako. Usipotengeneza mambo ya nyumba yako utakufa, hautapona. Bochela, rekebisha mambo ya nyumba yako. Usiporekebisha mambo ya nyumba yako, biashara yako inakwenda kuharibika. Bochela, rekebisha mambo ya mpango yako yote. Angalia unakwenda kinyume na Mungu. Mtafute Mungu wa kweli ili uweze kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini manabii wengi wa sasa wanakuja kwa design ambayo ni kama mafumbo mafumbo hivi. Naweza kufananisha na wachambuzi tu wa mpira, na sina shida na wachambuzi wa mpira, wasinielewe vibaya, lakini natolea mfano tu. Mfano, mchambuzi mmoja anaweza kukwambia timu A itampiga timu B mvua ya magoli, mvua ya magoli. Sisi kama wasikilizaji, kama washabiki wa mpira, sasa washabiki wa mpira wanakaa wakisubiri kwamba timu A inampiga timu B mvua ya magoli. Cha ajabu, timu B inampiga timu A mvua ya magoli. Manake hapa tunagundua kwamba nabii huyu alikuwa akitabiri utabiri wa kubahatisha. Lakini Biblia inasema Nabii Isaya alikwenda kwa Hezekia akamwambia, Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Anakwenda kwa Ezekieli moja kwa moja, anakwenda kwa Hezekia moja kwa moja, anamwambia Hezekia, kuna sehemu umekosea. Hezekia, kuna sehemu umeharibu, tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza ndoa yako, tengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu ili uendelee kuwa sawa. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Usipofanya hivyo, Hezekia, utakufa, hutapona. Huu ndio unabii, huu ndio unabii ambao mimi nauzungumzia. Ni unabii wa kweli. Mtu anakuja kwako moja kwa moja bila mafumbo, anakwambia ukweli kabisa, wewe umeharibu hapo, rekebisha hapa ili uende sawa, ili ubarikiwe, rekebisha hapa. Kwa hiyo kikubwa tu ni wewe kurekebisha mambo yako, kutengeneza mambo yako, mahusiano yako na Mungu yarudishe kwa uzuri ili uendelee kubarikiwa. Tusome kidogo kitabu cha Nabii Isaya sura ya 38, nianze na mstari wa kwanza. Biblia inasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akajielekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia, Hezekia akalia. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku za kiasi cha miaka 15. Narudia hapo kuanzia mstari wa 5, mstari wa 4. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu mpendwa, tumeona hapa nabii Isaya anakwenda moja kwa moja kwa Hezekia na kumwambia Hezekia, rekebisha, tengeneza mambo ya nyumba yako. Ndugu yangu mpendwa, manabii wapo, lakini manabii wa ukweli ni wachache sana. Lakini ninachokuomba leo, soma neno la Mungu, tafakari mambo ya Mungu wakati wote, tengeneza tu mambo ya nyumba yako. Kama unataka kufanikiwa, weka mahusiano yako vizuri na Mungu, usitende dhambi. Chanzo cha Hezekia kuugua, chanzo cha Hezekia kupata mateso, alimkosea Mungu, maana alikwenda kinyume na Mungu. Na ndio maana pale Mungu anamwambia, Isaya, nenda kamwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yako. Ndugu yangu mpendwa, tengeneza ndoa yako. Ndugu yangu mpendwa, tengeneza maisha yako. Ndugu yangu mpendwa, weka mahusiano yako vizuri na Mungu. Ndugu yangu mpendwa, mkaribie Mungu wako zaidi. Ndugu yangu mpendwa, acha dhambi, acha dhambi. Mtegemee Mungu wakati wote. Tenda mambo mema mbele za Mungu. Bila kutenda hivyo, maisha yako hayatakuwa mazuri, biashara yako haitafanikiwa, biashara yako haitaendelea vizuri, kazi yako haitafanya vizuri, kazi yako haitakuwa sawa. Kila siku utakuwa ni mtu kulalamika tu. Mtegemee Mungu, jisogeze mbele za Mungu. Hezekia anaambiwa na nabii Isaya, Mungu anasema tengeneza mambo ya nyumba yako. Usipotengeneza mambo ya nyumba yako, usipoweka mahusiano yako vizuri na Mungu, utakufa tu, hutapona. Ndugu yangu mpendwa, endapo hautaweka mahusiano yako mazuri, sahau kufanikiwa, sahau kubarikiwa, sahau kwenda sawa, sahau kufanikiwa katika maisha yako, sahau cheo chako kupanda, sahau mafanikio katika maisha yako. Ninakuomba ndugu yangu mpendwa, weka mahusiano yako mazuri na Mungu, msogelee Mungu wako, mtegemee Mungu wako, tubu dhambi zako. Huu ni wakati wa toba. Fanya toba, fanya toba. Inawezekana umemkosea ndugu yako, inawezekana umemkosea mke wako, inawezekana umekosea familia yako, inawezekana umekosea kanisa, inawezekana umekwenda kinyume na mpango wa Mungu. Fanya toba, fanya toba ili Mungu akuongezee hata siku za kuishi, ili Mungu akubariki katika biashara yako, ili Mungu akubariki kwenye kazi yako, ili Mungu akusogeze hatua nyingine kwenye kazi yako. Inawezekana ukapanda cheo hata kesho tu, maana kuna sehemu umekosea. Basi acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi, ili Mungu akubariki, ili Mungu akuongezee hatua nyingine kama alivyomuongezea Hezekia miaka 15. Ndipo leo unakwenda kuongezewa, unakwenda kuongezewa, maana umefuata masharti ya Mungu, maana umefuata kanuni ya Mungu, maana umemtumikia Mungu katika nguvu zako zote. Na hapa Hezekia anamkumbusha Mungu, Mungu kumbuka nimefanya mambo mangapi kwako. Mungu kumbuka nimekutendea mambo mema mangapi Mungu.
Nimefanya mambo mema mengi Mungu, hebu Mungu naomba unisamehe, hebu Mungu naomba unisaidie niendelee kuishi tena, ugonjwa huu uondoke, ugonjwa huu uondoke katika jina la Yesu. Na leo sasa, ndugu yangu mpendwa, ninakuomba katika jina la Yesu, acha hiyo dhambi. Ninakuomba kwa jina la Yesu, usitende dhambi tena, ili Mungu aweze kukubariki. Lazima mfuate yeye, fuata njia, maana Yesu anasema yeye ni njia ya kwenda uzima. Atakayefuata njia yake atakuwa na uzima, kisha atakuwa na uzima tele. Ugonjwa ulionao leo unakwenda kunyamaza, maana umekubali kumfuata Mungu. Mfuate Mungu, mfuate Mungu, kama vile Hezekia alivyobadilisha mambo ya nyumba yake, yalikuwa mabaya, amekwenda vema sasa. Mungu anamtuma nabii, anakwenda kumwambia leo unaongezewa siku ya miaka 15, na leo Mungu anasema nawe, anakuongezea biashara yako, kama ilikuwa ndogo inakwenda kuinuka, maana umefuata taratibu zake. Leo Mungu anabariki ndoa yako, maana umefuata taratibu zake. Leo Mungu anakubariki kwenye kazi yako, maana umefanya vema kwenye kazi yake. Kwa jina la Yesu ninakuombea Mungu akubariki, ninakuombea Mungu akuinue, kwa sababu umefanya vema mbele zake. Baba Mungu akupe baraka, Mungu akutunze katika jina la Yesu. Endelea kubarikiwa, nami nakuombea katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Wewe ni mfalme juu ya falme zote, hakuna wa kulinganishwa na wewe.